Kwa kuwa tumeweza kuiona siku nyingine mpya tena, hatuna budi kusema asante Mwenyezi Mungu kwa kuiona siku mpya. Habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, natumai hu mzima wa afya. Karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaingia, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Na shukrani za dhati kwako wewe ambaye kabisa tayari ushasubscribe channel hii. Endelea kuenjoy stories zote za michezo ambazo tunaendelea kuzitoa hapa. Bana, hapo jana tuliweza kuwashuhudia mabingwa watetezi wa kombe la CRDB Federation Cup Young Africans wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao ambayo yanawatoa katika hatua ya 16 bora kuwapeleka katika hatua ya robo finali na hivyo kusubiri kupangiwa na mshindani yoyote katika hatua hiyo. Na furaha ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Young Africans, ukitegemea wapinzani wao wakuu Simba Sports Club juzi walitoka kupoteza mchezo dhidi ya Mashujaa kwa idadi ya penalti 6-5, na hivyo wao jana wakaweza kushinda. Kwa hiyo furaha ilikuwa ni kubwa sana, na yale mategemeo ya baadhi ya wachambuzi ya kuwa huenda Young Africans nao pia wangekutana na kama kile ambacho Simba Sports Club waliweza kukutana nacho kule mkoani Kigoma. Sasa tofauti na furaha kuwa kubwa sana kutokana na hilo, lakini pia furaha iliongezeka zaidi baada ya mashabiki hao ya Young Africans kumshuhudia kiungo wao mkabaji kutokea nchini Uganda, Khalid Aucho the Full Tank, wenye timu yao wanamuita dokta wa mpira, akirejea uwanjani na kufanya yale ambayo mashabiki hao wamezoea kuyaona akiyafanya na ambayo walikuwa wakiamisi. Toka alipoingia Khalid Aucho, dakika 14 tu zilitosha kujieleza kwa nini mashabiki wa kikosi hicho wanamuita daktari wa mpira. Timu iliweza kutulia maeneo ya katikati, lakini pia utulivu mkubwa ambao huwa yuko nao katika kupiga pasi ndefu na pasi fupi fupi na pasi ambazo mara nyingine huwa zinazalisha magoli. Lakini pia uwezo mkubwa wa kumiliki mpira tuliweza kuushuhudia tena hapo jana, hata katika msito wa wachezaji unamuona anapokea mali na kurudisha bila kukosea. Aina yote ya michezo ambayo unatamani kuiona kiungo mkabaji akiicheza, basi Khalid Aucho siku zote amekuwa akiifanya, na hapo jana mashabiki wa kikosi hicho cha Young Africans waliweza kuyashuhudia tena, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kumrudisha mchezoni kabla ya kuwakabili Simba Sports Club Aprili 20 ambayo itakuwa ni Derby Day. Lakini hata hivyo kikosi cha Young Africans tayari kimesharejea jijini Dar es Salaam wakiwa wanajipanga na safari kuanza tena kuelekea mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate ambao utapigwa siku ya Jumapili katika uwanja wa CCM Kirumba. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo nitumie tena nafasi hii kukukumbusha tu ya kuwa usisahau kusubscribe.